Unazungumziaje kazi za Marioo kwenye albamu yake?
Oh my God, Marioo, you are among the best. Yeah, the kid you know. Kiukweli nimekuja hapa kwa furaha kubwa sana kwa sababu katika wasanii ambao mimi ninawakubali. I love you. Like I love you. I appreciate your work, mdogo wangu, na unalijua. So ukiniuliza ninaiongeleaje kazi au naongeleaje kazi za Marioo, nitasema I salute you, the kid we know. Yes. Ah, mi mwenzako sisiki, sioni, I'm lonely, baby please call me. Ah.
Kubali.
Chochote kinaweza kutokea kwa yoyote endapo anafanya vizuri. Yes. Kwamba game linaweza lika change anytime. Don't relax. Umenielewa eh? Msanii yoyote, hata mimi kama msanii, kwamba okay, yule unayemfikiria yuko hapa leo, kesho anaweza kuwa sehemu nyingine. Marioo is one among the best ama the good artist ambao tunamjua. Anaimba vizuri, ana perform vizuri, anapendwa na mashabiki, ana personality, umenielewa? Mashairi anayatunza, anayatunga vizuri. Yani ni kama ana washabiki wengi pia wadada kama mnalijua hilo, you understand? So kulingana na hivyo vitu vyote ni qualification ambayo inaweza ikamfanya Marioo akaenda mbali, lakini haku relax. Ninaamini kwamba ni juhudi alizoongeza binafsi zikamfikisha katika ubao huo, sio tu alikaa. Yes.
Ushauri wako kwa vijana wengine ambao wanafanya Bongo Flava kufikia level ambazo wamefikia Marioo this time?
Hustle. Tafuta nafasi yako, dunia inakungojea, tafuta nafasi yako. Ni kama wingu. Wingu lina nyota nyingi sana lakini halijajaa nyota bado. So kijana yoyote ambaye ana hustle, tafuta nafasi yako katika hili wingu la Tanzania, wingu la dunia, jipachike. Jua tu nguvu yako ilipo, kama ni mitindo, kama ni ubunifu, kama ni mziki, kama ni kupika chakula, tafuta nguvu yako ilipo, jivunie utofauti wako, unang'aa kabisa. Yes.
Okay, nice to meet you, na ningependa kukuuliza, tumeshuhudia vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumeshuhudia kwa mfano leo Rayvanny ameposti clip tu ambayo imetrend sana. So vibaya nikikuuliza, alikuwa ameonekana na Feza Kessy. You understand? Wako studio design kama wanaimbiana, you understand? So nilikuwa naomba kusikia maoni yako. Tunajua Feza Kessy alikuwa kwenye video ya Harmonize na baadaye amekuja kuonekana na Rayvanny. Watu wametafsiri ile kama Rayvanny anataka ku force challenge na Harmonize. What's your comment about this?
Kwa vile bado wenyewe hawajatuambia, hatuwezi tuka speculate vitu kama hivyo, ingawa ndio tabia yetu wa Tanzania. Ila Feza Kessy unayemuongelea anaweza akawa ndo yeye ameamua kutumia hiyo njia, huwezi jua. Au inaweza ikawa ni Rayvanny ndo ameamua, huwezi jua. Kwa sababu Feza Kessy ni msanii na bado anatafuta nafasi yake katika Bongo Flava ili kuweza kuishikilia asiiachie. Rayvanny pia na Harmonize muongelea. Na sio kitu kibaya endapo itakuwa ni ushindani, basi ukawa ni ushindani ambao ni wa tija, kwa sababu utatufanya tutake kujua. Kama sasa hivi tunataka kujua kinachoendelea. So it's a good thing. It's a good publicity. Yes. Kiukweli sidhani kama kuna tofauti na nilivyosema hapo mara ya kwanza kwamba lazima ujifunze kwamba chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Umenielewa? Netflix ni dream come true ya msanii yoyote wa Tanzania ambaye yuko katika filamu. So tusibweteke, kumbe hizi nafasi zipo, kumbe hivi vitu vinawezekana. Fulani ameweza, fulani ameweza, hata wewe pia utaweza. So hata mimi ninajipa moyo, oh, Irene Paul, kumbe utaweza. Idris ameweza, na wewe pia utaweza. Yes.
Everything is possible.
Everything is possible.
So Sister Irene, nataka nikuulize swali fulani bila kizushi. Tumekuzoea kuonekana kwenye red carpet mbalimbali. Shout out to you sababu unajaribu ku show up, kushirikiana na wasanii wenzio. Hicho ni kitu kizuri sana. Lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini kila siku umekuwa ukija peke yako bila ubavu wa kushoto yani?
Kwa sababu mimi ndio msanii, hii ni kazi yangu, yeye sio msanii, haimuhusu. Red carpet inanihusu mimi zaidi.
Lakini watu wangependa kuona hata siku moja angalau umetoka na mwenza wako, like yeah.
Ah, jamani, kwa nini hao watu wasitake kumuona mama yangu? Nyie watu muulizieni basi hata mama yangu au mtoto wangu au baba yangu.
Wanajua kina mama sio watu ambao wanakuja kwenye shughuli kama hizi ni rahisi. At least unaweza ukapata company ya
Ninaweza, kama nilivyosema hapo mwanzoni, mi siendi ofisini kwake kwa sababu ofisi yake hainihusu. Na yeye hawezi akaja kwenye ofisi yangu kwa sababu haimuhusu. Mimi na yeye ni kazi mbili tofauti.
Yes.
Lakini una enjoy na unajisikia comfortable kutoka binafsi.
Yo, I'm free. Can't you see?
By the way, umependeza sana. Nani amehusika kwenye mavazi?
Oh my God, shout out to Lamo Designs. Lamoda Designs ndo mtu ambaye amenivalisha. Hapa nimemvaa Kodawa.
OG kabisa.
OG kabisa, Kodawa. Sijui kama ni OG. Mimi nimemtangazia tu. Hii famba jamani, hii ni famba, ni zile za siku moja mbili, sio gold original. Nywele Naturalista, hii Kodawa as well. Chini, as you can see as well, it's another brand, River Island.
Wow.
So yeah.
Makeup.
Makeup mdogo wangu wa siku zote, Anne's Touch. Shout out to her.
Yes, sure. Bwana mtazamaji wa Bona TV, mimi niko na Irene Paul, nafikiri tumeongea naye mengi. Nikuache sasa ukaenjoy usiku wa The Kid You Know.
Yeah, thank you so much. Asante.
Okay, poa. Shukran sana. Okay. Bwana mtazamaji wa Bona TV, ni usiku wa Mario hapa Mlimani City. Mimi sina mengi, shout out to the man behind the camera, wanaitwa Nasoro the Nase. Bwana vipi? Let's stay together.